Tumsifu Yesu Kristu. Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 12 2021, juma la 4 la Majilio. Somo la kwanza linatoka Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya ya 24 mpaka ya 28. Siku zile Hana alimchukua Samueli pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto wa Eli. Hana akasema, Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ni yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Neno la Bwana. Wimbo katikati kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu. Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa na tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu. Bwana huua, naye hufanya watu hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufurahisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu. Injili inatoka Luka sura ya kwanza aya ya 46 mpaka ya 56. Siku ile Maria alisema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Injili ya Bwana. Mtakatifu Fransiska Cabrini, mtawa na mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.